Ni leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Shirika la Chakula Duniani limetoa msaada wa vifaa vya matibabu kwa nchi zinazoendelea, hasa zile zilizo katika hatari kubwa ya maambukizi ya virusi vya corona. Waziri wa Sheria na Katiba nchini Tanzania, Augustine Mahiga, ameaga dunia leo asubuhi mjini Dodoma baada ya kuugua ghafla. Na nusu ya majimbo Marekani yaanza kulegeza masharti ya watu kukaa nyumbani na kuanza kufungua shughuli za kawaida. Ni Jumaa nyingine mtazamaji, na kukaribisha kwa matangazo haya nusu saa kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Hewani ni Duniani Leo. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Shirika la Chakula Duniani WFP limetoa msaada wa vifaa vya matibabu kwa nchi zinazoendelea, hasa zile zilizo katika hatari kubwa ya maambukizi ya virusi vya corona. Ndege ya kubeba mizigo Boeing 757 imeondoka Ubelgiji Alhamisi jioni ikiwa imebeba tani 16 za vifaa vya matibabu ikiwemo barakoa, dawa, sindano na glovu ikielekea Burkina Faso, nchi ya Afrika Magharibi. WFP imechagua viwanja vya ndege 9 kote duniani vitakavyotumika kusafirisha msaada huo wa kibinadamu. Ndege za kusafirisha abiria 350 pia zitatumika kusafirisha msaada huo wa kibinadamu kila mwezi kuanzia mwezi huu wa Mei. Wafanyakazi wa afya pia watatumia usafiri huo. Msaada uliosafirishwa Alhamisi utasimamiwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF na kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu ICRC nchini Burkina Faso. Viwanja vingine vya ndege vitakavyotumika kusafirisha au kupokea msaada huo ni Accra, Addis Ababa, Guangzhou, Johannesburg, Panama City, Shanghai, Subang na viwanja viwili vya ndege mjini Dubai. Waziri wa Haki na Katiba nchini Tanzania, Augustine Mahiga, ameaga dunia leo asubuhi mjini Dodoma.
Na nchi moja tu halia ardhi Tunatambua uwepo wa Wayahudi na Waisraeli ndani ya nchi.
Katika taarifa ya maandishi kwa taifa, Rais John Magufuli amesema Mahiga ameugua asubuhi ya leo na kuthibitishwa kufa alipowasili katika hospitali mjini humo kwa matibabu.
Tunatambua azimio la Umoja wa Mataifa kwamba waishi pamoja, lakini sio.
Taarifa hiyo inasema Waziri Augustine Mahiga ameugua kwa muda mfupi. Mahiga alikuwa mwanadiplomasia wa muda mrefu. Alihudumu kama balozi wa kudumu wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa. Alifanya kazi pia kama mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa na kiongozi wa ofisi ya kisiasa ya Umoja wa Mataifa kuhusu masuala ya Somalia. Nusu ya majimbo ya Marekani yameanza kulegeza masharti ya kusitisha shughuli za kawaida pamoja na kuwataka watu kukaa makwao, na sasa yameanza kutekeleza mikakati yake ya kufungua shughuli za kawaida hasa katika migahawa, biashara ndogondogo na biashara nyinginezo zilizokuwa zimefungwa kutokana na janga la corona. Majimbo yanaweka mikakati yake yenyewe baada ya muda wa mwisho wa mwongozo uliowekwa na White House wa wiki mbili kumalizika Alhamisi. Viongozi wa majimbo wanakabiliwa na shinikizo kubwa kufungua shughuli za kawaida licha ya ukosefu wa vifaa vya kupima na kubaini watu walioambukizwa virusi vya corona na mipango salama iliyotangazwa na wataalamu wa afya. Takwimu za Wizara ya Leba zinaonyesha kwamba karibu wa Marekani milioni 30 wametuma maombi ya kutaka msaada wa kifedha baada ya kukosa ajira kutokana na janga la corona. Idadi ya watu wasiokuwa na ajira ni kiasi cha asilimia 18.4 ya idadi ya wafanyakazi Marekani, ikiwa ni idadi kubwa zaidi kuwahi kurekodiwa tangu kutokea mdororo mkubwa wa uchumi miaka ya 1930.
We tragically have seen the virus poses the greatest risk to older Americans.
Wakati huo huo, Rais Donald Trump anatarajiwa kuondoka White House hii leo baada ya mwezi mzima kwa mapumziko mafupi katika kambi ya Rais Maryland, umbali wa kilomita 44 kutoka White House.
Together as one nation, we mourn for every precious life that has been lost. And there have been.
Ratiba iliyotolewa na White House haijaeleza muda ambao Trump atachukua katika kambi hiyo ya Camp David. Trump, ambaye anajitayarisha kwa uchaguzi mkuu mwezi Novemba, ametangaza kwamba atazuru Arizona baadaye wiki ijayo kwa hafla inayohusiana na viwanda.
This afternoon, I'll sign a proclamation declaring the month of May to be Older.
Baadhi ya nchi za Ulaya zinapotafakari juu ya kupunguza masharti ya kupambana na janga la corona, shirika la afya duniani WHO linaonya kwamba nchi hizo zichukue tahadhari kwani Ulaya ingali ina watu wengi zaidi walioambukizwa na virusi hivyo vinavyosababisha homa kali ya mapafu. Kufikia leo asubuhi, kulingana na shirika la afya duniani, nchi za Ulaya kwa ujumla zina zaidi ya watu milioni 1,400,000 walioambukizwa, ikifuatiwa na nchi za Amerika ya Kaskazini na Kusini ambako kuna watu milioni 1,200,000 na Marekani ikiendelea kuwa na idadi kubwa zaidi walioambukizwa ambapo imefikia milioni 1,070,000. Kwa upande mwingine, uchunguzi mpya wa vyombo vya habari vya Marekani unaonyesha kwamba huenda idadi waliofariki na ugonjwa wa COVID-19 ikawa kubwa zaidi kuliko ya hivi sasa iliyofikia 60,000. Uchunguzi huo unasema katika majimbo yenye idadi kubwa ya watu walioambukiza huenda idadi ni 50% zaidi iliyotangazwa hivi sasa. Hali imerudia kuwa tulivu katika mji wa kaskazini wa Lebanon, Tripoli, baada ya ghasia za siku tatu mfululizo wakati wa usiku, huku Waziri Mkuu Hassan Diab akitangaza kwamba serikali yake itaomba msaada wa fedha kutoka shirika la fedha duniani IMF. Diab alitangaza mapendekezo hayo baada ya vuguvugu la maandamano yaliyoanza mwezi Oktoba kuanza tena maandamano kote nchini wiki iliyopita, likiwataka wanasiasa wote wa nchi hiyo kuondoka na kuruhusu kizazi kipya cha watu wasiohusika na vyama vya kisiasa kuchukua uongozi wa nchi ili kuokoa uchumi uliodumaa nchini humo. Diab alilihutubia taifa jana usiku muda mfupi tu baada ya bunge kuidhinisha mpango wa kunusuru uchumi na kusema wataomba msaada dola bilioni 10 bila kutaja wataomba kiasi gani kutoka IMF. Lebanon tayari imeahidiwa dola bilioni 11 nyingine na wafadhili wa kimataifa wanaotaka mageuzi ya kiuchumi kufanyika nchini humo mara moja. Rais Donald Trump ametishia kuiwekea China ushuru mpya wa biashara ili kulipiza kisasi nchi hiyo kutokana na kusambaza virusi vya corona kote duniani. Trump anasema ana ushahidi virusi vilitokea maabara maalum ya virusi mjini Wuhan, licha kwamba hii leo idara za ujasusi za Marekani zimetangaza kwamba haziamini virusi hivyo vimetengenezwa katika maabara na hivyo kukubaliana na maoni ya wanasayansi juu ya asili ya virusi vya COVID-19. Wanasayansi wanaamini kwamba virusi vilivyosababisha ugonjwa huu wa COVID-19 vimetokea wanyama na kuwaambukiza binadamu, na hivyo kutupilia mbali uvumi kwamba virusi vilitengenezwa kwenye maabara na binadamu. Na sherehe za siku ya wafanyakazi Mei Mosi kote duniani hazijaweza kufanyika kama ilivyokuwa kawaida katika hali ya maandamano na sherehe kutokana na masharti ya watu kubaki majumbani ili kupambana na janga la corona. Hata hivyo, huko Ugiriki vyama vya wafanyakazi na viongozi wa chama cha komunisti wamekaidi masharti hayo na kuandaa maandamano makubwa nje ya bunge la Ugiriki mjini Athens, na walionekana kuheshimu amri ya watu kutokaribiana. Waandamanaji walipepea bendera nyekundu na kuvaa glavu wakidai serikali kuwalipa fidia wafanyakazi wote kutokana na athari za janga la COVID-19. Katika miji mingine ya dunia watu walisimama na kuwapongeza wafanyakazi wa afya kutokana na juhudi zao za kuokoa maisha ya mamilioni ya watu walioambukizwa na virusi vya corona.
Serikali ya Rwanda imetangaza mipango ya kulegeza baadhi ya masharti yaliyowekwa wiki 6 zilizopita kwa raia wake katika kukabiliana na maambukizi ya virusi vya corona. Baadhi ya masharti hayo yataanza kulegezwa kuanzia Mei 4, japo masharti mengi yataendelea kutekelezwa. Amri ya watu kutotoka makwao kuanzia saa 2 usiku hadi saa 11 asubuhi saa za Rwanda itaendelea kutekelezwa. Shule zitaendelea kufungwa hadi mwezi Septemba. Mipaka yote ya Rwanda itaendelea kufungwa isipokuwa kwa raia wa Rwanda na wale wenye vibali vya kuishi nchini humo wanaorejea nyumbani. Magari ya kubeba mizigo yataendelea kusafirisha mizigo. Masoko yatafunguliwa, lakini nusu ya idadi ya wafanyabiashara ndiyo itakayoruhusiwa kuwa katika masoko hayo. Hoteli na migahawa itafunguliwa, lakini kutakiwa kufungwa ifikapo saa 1 kamili jioni. Maeneo ya kufanya mazoezi, nyumba za kuabudu na viwanja vya michezo vitaendelea kufungwa, lakini watu wanaruhusiwa kufanya mazoezi katika sehemu za wazi. Magari ya usafiri wa umma yanaruhusiwa kufanya kazi, lakini kwa kuzingatia amri ya watu kutoka karibu na bila kutoka mkoa mmoja hadi mwingine. Hadi sasa jumla ya watu 243 wameambukizwa virusi vya corona nchini Rwanda. Hakuna kifo kimeripotiwa. Afrika Kusini imeanza kulegeza masharti ya watu kukaa nyumbani na kusitisha shughuli za kawaida kuanzia leo Ijumaa.
Nchi hiyo imekuwa ikitekeleza masharti hayo kwa muda wa wiki 5 sasa ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya corona. Baadhi ya biashara zitaruhusiwa kufungua shughuli zake, migahawa kupeleka chakula kwa wateja na familia kuruhusiwa kuondoka nyumbani kwa mazoezi. Lakini maafisa wa usalama watashika doria barabarani kuhakikisha kwamba hakuna mtu anatoka nyumbani usiku. Marufuku ya kuuza pombe na sigara itaendelea kutekelezwa. Afrika Kusini ni miongoni mwa nchi za Afrika ambazo zimeweka amri ngumu zaidi kwa raia wake katika juhudi za kukabiliana na maambukizi ya virusi vya corona. Zaidi ya watu 100 wamekufa kutokana na maambukizi ya virusi vya corona nchini Afrika Kusini. Uchumi wa nchi hiyo pia umeathirika vibaya. Wamiliki wa baadhi ya migahawa jijini Nairobi, Kenya, wanalalamika kuwa kanuni ambazo serikali ya nchi hiyo imewawekea kabla ya kufungua tena biashara zao huenda ikawa vigumu kutekeleza kutokana na ukosefu wa mapato kwa sababu ya janga la corona. Baadhi ya kanuni ni kuhakikisha usafi wa hali ya juu, wateja wachache kuruhusiwa kuingia kwenye migahawa na kukaa mita 1.5 kutoka kwa mwingine. Hubbah Abdi anatuarifu zaidi.
Matumaini ya kufufua biashara za mikahawa jijini Nairobi huenda ikafifia zaidi kutokana na kanuni mpya ambazo wamiliki wa mikahawa wanasema watashindwa kutekeleza baadhi kwa kukosa fedha zaidi. Mfanya biashara Obado Obado anasema hana fedha za kutosha kugharamia zoezi la kupima kila mhudumu kuthibitisha hajaambukizwa corona kabla ya kubaliwe kuendelea na kazi.
Ni vitu mingi sana nitakana tufanye, na hiyo pesa pia hatuna kwa sababu hatujakuwa tukifanya biashara. So hizo measures ni mingi. Imekuja kwamba tu lazima wa staff wapimwe. Government hospitals zenyewe zinasema hawana capacity ya kupima. So hizo vitu pia zote zimeshafanya kwamba hatujaweza kufungua. So hata sasa hii tumekuwa na customers wengi wanakuja wana insist kwamba hao wanajua kwamba serikali ishakubali watu wakae chini. Sisi tunawaambia sasa inabidi sasa tena sisi tunatuelezee kwa nini hatuwezi fungua.
Tangu agizo la kufungua biashara ila kwa masharti kutolewa na Wizara ya Afya, Obado anasema huenda mkahawa wake ukaendelea kutoa huduma za kununua na kubeba, japo katika miaka yake mingi katika sekta ya biashara anakiri kuwa kwa Wakenya ni ngumu kununua chakula cha kubeba.
Culture ya Kenya sio ya take away. Mkenya ni kawaida yeye anataka kuje akae chini, ale, amalize, apige story. Lakini sasa hii mambo ya take away ni kitu ni culture ni kama ya nje.
Athari ya janga la corona kwa wateja pia imebadili hali yao ya maisha. Adrian amekuwa akitumia mkahawa huu kufanya kazi za ofisi akipiga kikombe chake cha kahawa, lakini hana budi ila kununua na kuondoka.
Preferring staying here. Even I brought my laptop to work a little bit.
Ningependa kubaki hapa mgahawani, hata nilibeba laptop yangu kufanya kazi kidogo. Lakini inashangaza unafika sehemu hii na huduma unayopata ni kununua chakula na kuondoka. Hata hivyo hatuna budi ila kuheshimu sheria zilizowekwa. Nina matumaini haya yote yatapita.
Janga la corona aidha limesababisha baadhi ya wafanyikazi kupoteza kazi katika kila sekta. Sharon Kendi na Buluma Isaac wanasema janga hili pia ni funzo kwa siku za usoni.
Hoteliers wengi wako nje saizi, of which imekuwa ngumu kwao sababu hakuna mapato ile hakuna mshahara inaingia, watu wengi wako unpaid, it's very hard.
Kazi ikiendelea vizuri, tukianza kazi vizuri, chenye ningeomba wenzangu tusisahau simple word inaitwa kusave. Kwa wale wenye walikuwa wamesave na walikuwa na pesa zao mahali kidogo, at least hawajapata hali ngumu ukikompare na wale wenye walikuwa hawajasave.
Mikahawa ambayo itafunguliwa itaruhusiwa tu kuhudumu baina ya saa 11 alfajiri hadi saa 11 jioni, ingawa kwa utaratibu ili kuhakikisha kwamba zile zinazofunguliwa zinatii maagizo yanayolenga kudhibiti ueneaji wa ugonjwa wa COVID-19. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Nakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo. Baada ya matangazo ya muda mfupi, tunarejea na sehemu ya pili ya Duniani Leo.
Karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mimi ni Kenneth Bwire. Mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani tawi la Afrika amehimiza kwamba hatua za kulegeza masharti yaliyowekwa kudhibiti maambukizi ya virusi vya corona zitekelezwe polepole na kwa uangalifu mkubwa kulingana na ushauri wa maafisa wa afya kudhibiti kuenea kwa maambukizi ya virusi vya corona. Tahadhari hiyo imetolewa wakati mataifa kama Nigeria na Afrika Kusini yanaanza kulegeza kanuni zilizowekwa dhidi ya shughuli za kawaida kukabiliana na janga la corona. Kiongozi huyo amehimiza mataifa ya Afrika kuimarisha upimaji ili kutambua watu ambao wameambukizwa virusi hivyo. Harrison Kamau anaripoti kamili.
Kuna takriban visa 8,058 vya COVID-19 vilivyoripotiwa kwenye mataifa ya Afrika Magharibi ikiwemo Benin, Ghana, Ivory Coast, Niger, Nigeria, Senegal na Sierra Leone kwa mujibu wa WHO. Kuna takriban visa 23,800 vilivyoripotiwa kwenye mataifa yaliyo chini ya jangwa la Sahara huku vifo takriban 900 vikishuhudiwa. Hatua zilizochukuliwa na mataifa tofauti za kusitisha shughuli za kawaida zimesaidia katika kupunguza kuenea kwa virusi hivyo, ingawa bado ni hatari kwa umma, kulingana na Daktari Matshidiso Moeti ambaye ni mratibu wa WHO barani Afrika.
In balancing lives and livelihoods, countries are now
Katika hali ya kuzingatia maslahi ya maisha ya watu, mataifa sana yanaangalia uwezekano wa kulegeza masharti yaliyowekwa. Na katika kufanya hivyo, tunaomba mataifa hayo yawe makini kuhakikisha kuwa kuna ushahidi wa kutosha kwamba hali imeamirika kiasi kabla kuanza kurejesha shughuli za kawaida.
Wakati akihutubia wanahabari, Moeti amesema kuwa wasiwasi mkubwa na mataifa ya Afrika Magharibi, hasa ikizingatiwa kwamba idadi ya maambukizi iko juu zaidi ikilinganishwa na maeneo mengine. Profesa Kojo Ansah ambaye ni mratibu wa magonjwa ya kuambukiza na aliyekuwa mratibu wa taasisi ya utafiti ya Noguchi nchini Ghana, anasema taifa hilo ambalo ni la pili kwa idadi ya maambukizi linajitahidi kudhibiti hali.
So we have 1,483.
Tuna visa 1483 ambavyo vinafuatiliwa. Vingi viko majumbani au kwenye sehemu maalum zilizotengwa bila kuonyesha dalili za maambukizi. Watu wachache wameonyesha dalili za maambukizi na wanaendelea kuhudumiwa kwenye vituo maalum.
Afrika Kusini ambayo inaongoza kwa kesi zaidi ya 5,000 barani Afrika imekuwa chini ya usitishwaji wa shughuli za kawaida kwa muda sasa, huku ukaguzi wa kina ukiendelea kufanyiwa watu kama anavyosema Daktari Zwelini Mkhize ambaye pia ni waziri wa afya wa taifa hilo.
That the 5 weeks that we have.
Wiki 5 ambazo shughuli za kawaida zimesitishwa zinatosha kuanza kudhibiti maambukizi, na hata tukiongeza muda huo kwa mwezi mmoja au miwili, hakuna tofauti kubwa itakayoshuhudiwa.
Licha ya maambukizi yanayoendelea kote ulimwenguni, Afrika haijashuhudia maambukizi mengi ikilinganishwa na maeneo mengine ya ulimwengu. Takwimu zinaonyesha kuwa mataifa yaliyochukua hatua za kusitisha shughuli za kawaida yameshuhudia kushuka kwa maambukizi kutoka asilimia 66 katika wiki ya kwanza hadi asilimia 27 kufikia wiki ya pili. Rwanda ndiyo ilikuwa ya kwanza kuchukua hatua kabla ya mataifa mengine 11 kufuata mwelekeo huo. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Sudan imeharamisha ukeketaji au tohara kwa wasichana. Kulingana na sheria mpya, mtu yeyote atakayepatikana kuwafanyia tohara wanawake au kuhusika katika tendo hilo atafungwa miaka 3 gerezani. Hatua ya kufanyia marekebisho sheria hiyo iliidhinishwa Aprili 22. Sudan ni miongoni mwa nchi za Afrika ambako inaaminika kwamba tohara kwa wanawake hufanyika sana. Kulingana na Umoja wa Mataifa, utamaduni wa tohara kwa wanawake unafanyika katika nchi 27 za Afrika. Nchi kadhaa zimepiga marufuku kutahiri wanawake. Miongoni mwa nchi hizo ni Kenya, Mauritania, Mali, Liberia, Benin, Burkina Faso, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Chad, Ivory Coast, Djibouti, Misri, Eritrea, Ethiopia, Ghana, Guinea, Guinea Bissau, Niger na Nigeria. Mpiga ngoma maarufu nchini Nigeria, mwanzilishi mwandamizi wa mziki aina ya Afrobeat, Tony Allen ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 79 mjini Paris. Meneja wa mwanamuziki huyo Eric Trosset ameambia redio ya NPR kwamba Allen amefariki kutokana na mshtuko wa moyo. Shirika la habari la AFP limeripoti kwamba kifo cha Allen hakihusiani kabisa na virusi vya corona. Allen alifanya kazi na mwanamuziki Fela Kuti katika bendi maarufu Afrika 70 kati ya mwaka 1960 na 1970. Fela aliwahi kusema kwamba bila Tony Allen mziki aina ya Afrobeat haungekuwepo. Allen alitajwa na mwanamuziki wa Uingereza Brian Eno kuwa mpiga ngoma wa kipekee kuwahi kuonekana. Maisha na kazi ya Allen vilinakiliwa katika kitabu kumuhusu kilichochapishwa mwaka 2013 kwa jina Tony Allen, Master Drummer of Afrobeat. Biashara zote zimefungwa Nigeria, nchi yenye uchumi mkubwa barani Afrika, na watu kutakiwa kufanya kazi wakiwa nyumbani. Hata hivyo, sekta kadhaa zimeathirika zaidi na janga la corona, ikiwemo ya kuandaa sherehe kama harusi. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa Sauti ya Amerika Ifiok Etang.
Patience Ozuhu amekuwa akifurahia sana biashara ambayo imekuwa ikimletea faida kubwa katika sekta ya kuandaa sherehe za harusi nchini Nigeria. Ni mpambaji na mshauri wa masuala ya urembo kwa takriban miaka 20 iliyopita. Lakini anasema kuepuka kuwa na mawasiliano ya kimwili na wateja wake ni jukumu gumu sana katika kazi zake.
The different textures of the products we use and the texture of our client's skin.
Bidhaa tofauti ambazo tunatumia na wateja wenye ngozi tofauti. Tunahitaji kuwa na uwezo wa kufanya kwa ufanisi kusudi tusifanye makosa wakati tunafanya kazi zetu. Na mambo mengi yanahusu kile ambacho tunakifanya, na kama hatuwezi kugusa na kuhisi, basi hapo tuna tatizo.
Gharama kwa harusi ya kawaida ni kiasi cha dola 13,000, lakini sherehe za harusi za watu wenye pesa gharama yake ni zaidi ya dola robo milioni. Sekta hii inatengeneza kipato cha mamilioni ya dola kila mwaka. Lakini kutokana na tahadhari za kiusalama juu ya COVID-19, biashara nyingi zinakabiliwa na changamoto. Mpiga picha za harusi Nyam Obok anaelezea.
I have weddings that have been booked prior to the COVID-19.
Nina harusi ambazo nilishapewa oda mapema sana kabla ya kuzuka kwa COVID-19 na hivi sasa inatulazimu kubadilisha tarehe za hizo harusi na hakuna anayetutafuta kwa ajili ya shughuli za siku zijazo.
Sherehe nyingi za harusi nchini Nigeria zinafanywa hadharani na aghlabu mikusanyiko inakuwa mikubwa sana, lakini serikali imepiga marufuku mikusanyiko ya umma ya zaidi ya watu 50. Watu wengi wanaoana imewalazimu kufuta mipango yao ya harusi. Mchumi Herbert Daniel anaelezea.
My wedding program.
Hii ni mipango ya sherehe yangu ya harusi na msichana wangu ni Agsan. Harusi ilikuwa ifanyike Aprili 25, lakini angalia sasa imenilazimu kubadilisha kila kitu.
Khadija Riami, VOA, Washington.
Karibu katika michezo ya duniani leo, na moja kwa moja tunaanzia nchini Ufaransa ambapo klabu ya Paris Saint-Germain PSG ya nchini humo imetangazwa kuwa bingwa wa ligi ya nchi hiyo kwa msimu wa mwaka 2019-2020 baada ya serikali kutangaza kutoruhusu michezo kutokana na janga la virusi vya corona. PSG ilikuwa katika nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi kwa pointi 12 zaidi na mchezo mmoja wa ziada kabla ya ligi ya Ufaransa kusimamishwa kwa mara ya kwanza hapo Mei 13. Mapema wiki hii serikali ya Ufaransa ilisitisha michezo yote ya msimu wa 2019-2020. Klabu hiyo imeeleza kwamba inaupeleka ubingwa huo kwa wafanyakazi wote wa afya na mashujaa wote walioko katika mstari wa mbele katika kukabiliana na virusi vya corona. Kabla ya serikali kuingilia kati, shirikisho la soka la Ufaransa lilipanga kuendelea na ligi na lilitarajia tarehe ya kuanza kwake iwe ni Juni 17. PSG imepewa ubingwa kwa kuangalia uwiano wa pointi kwa kila mchezo, huku timu ya Lorient ikitawazwa kuwa mabingwa wa ligi ya ngazi ya pili, yaani Ligue 2 ya Ufaransa kwa kuzingatia vigezo hivyo. Ligi ya mpira wa kikapu ya Marekani NBA inafikiria kutumia sehemu ya maonyesho ya watoto ya Disney World iliyoko mjini Orlando, Florida kutumika katika kurejesha ligi hiyo, kwa mujibu wa ripoti. Ligi ya NBA imesimama toka katikati ya mwezi Machi kwa sababu ya janga la corona.
Kwa sasa inaangalia uwezekano wa kurejea kwa msimu wake ambao umesimama. Kituo cha Disney World na kile cha michezo cha ESPN ni sehemu zinazofikiriwa kutumika sambamba na majiji ya Los Angeles pamoja na Las Vegas. Ligi ya NBA ni mojawapo ya ligi kubwa za michezo Marekani ambayo imeathiriwa na marufuku iliyowekwa katika kukabiliana na mlipuko wa virusi vya corona. Mchezaji mkongwe wa tennis Andy Murray ameshinda mashindano ya Madrid Open yanayochezwa katika mtandao kwa mara ya nne bila hata ya kunyanyuka katika kochi lake la sebuleni. Kutokana na mashindano ya tennis kusimamishwa mpaka katikati ya mwezi Julai, mashindano hayo yanatumika kuburudisha mashabiki, ambapo hukutanisha wachezaji 16 na kushindana kwa kutumia video game. David Goffin alikumbana na mkongwe Murray katika mchezo wa fainali ambapo alitandikwa barabara. Murray aliingia fainali kwa kumtandika Diego Schwartzman ambaye alipata matatizo ya kupoteza mtandao na kujikuta akiangukia pua katika hali ambayo haikutarajiwa. Na wizara ya michezo ya Uhispania imekubaliana na pendekezo la ligi ya La Liga kwa vilabu kupima wachezaji wake virusi vya corona kabla ya kurejea katika mazoezi, wakati huu ligi ikiwa inajipanga kurejea uwanjani baada ya kusimama kutokana na janga la virusi vya corona. Wanamichezo wa nchini Uhispania wamelazimishwa kufanyia mazoezi nyumbani mwao toka mapema mwezi Machi kutokana na amri ya kutotoka majumbani iliyowekwa kote Ulaya, lakini Waziri Mkuu Pedro Sanchez ametangaza kwamba wanaruhusiwa kufanya mazoezi yao binafsi katika viwanja vya klabu kuanzia Jumatatu. Mkutano huo uliwakutanisha maafisa wa ofisi ya Wizara ya Michezo pamoja na wa La Liga, shirikisho la soka Uhispania, chama cha wachezaji wa Uhispania na vilabu vikubwa kama vile Real Madrid, Barcelona na Atletico Madrid pamoja na vilabu vingine. Wataalamu wa afya wa timu imeelezwa kwamba wataruhusiwa kufanya vipimo. Kuruhusiwa kwa mazoezi binafsi katika viwanja vya klabu ni sehemu ya hatua ya pili ya mpango wa kurejea katika ligi hiyo. Ni hayo tu katika michezo kutoka Duniani Leo. Mimi ni Idi Ligongo. Hakikisha huambukizi ama huambukizwi virusi vya corona. Kutoka hapo Washington, shukran kwa kuwa nasi na kurejesha kwake Kenneth Bwire kwa ajili ya kukamilisha Duniani Leo.
Habari hiyo inatufikisha mwisho mwa Duniani Leo. Hadi wakati mwingine, panapo majaliwa, mimi ni Kenneth Bwire. Uwe na wakati mwema.